Nimepitia kwenye mradi huu wenu, kwa nje unapendeza sana. Nikasema ulipofika kwa nje, ngoja nikaangalie kwa ndani. Kwa ndani pia unapendeza sana. Hongereni sana. Mradi ni mzuri, mradi kwa kweli unavutia. Mimi niwapongeze ninyi wananchi kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha mradi unatekelezwa vizuri. Lakini nimpongeze mkuu wa shule pamoja na timu yako ya walimu, hongereni sana. Mmesimamia vizuri mradi, mradi ni mzuri. Mradi una mapungufu machache machache ambao wanaendelea kuyafanya na nimeshawaambia huko ndani mambo ya kitaalamu wafanye hayo marekebisho ili kazi iendelee kuwa nzuri kama ambavyo inaonekana. Mimi niwaombe wataalamu wa halmashauri, hasa wahandisi, naomba sana mjitahidi kujenga kwa kufuata ramani zilizopo. Usitupunje hata mita moja, hata sentimita moja usitupunje, kwa sababu kupunja sentimita moja ilikuwa inatakiwa ijengwe sentimita moja, sasa haijajengwa. Kwa hiyo ukiipunguza ile, sisi tunaamini na mshiko nao umepungua.
Wamesainiwa.
Hebu tuone. Kuanzia lini mpaka lini?
Ilikuwa 31 mwezi wa 10 2024.
Mpaka lini?
Inaisha mwezi wa 10.
Wapi? Onyesha unapoonyesha kwamba unaisha lini. Kwa sababu unaanza lini unaisha lini?
Tuna changamoto ya ile tarehe ya kwenye mfumo, zote zinafanana kabisa.
Mkataba wetu unaanza lini unaisha lini? Ili tumwekee utaratibu mkandarasi kwamba mkataba wako unaisha tarehe fulani. Hamna, najua hakipo. Kieneo hicho cha kuanza lini mnamaliza lini hakipo. Sasa naomba kwenye miradi yetu yote, mwanasheria wewe ni mtaalamu unafahamu, usipomwekea mtu deadline atafanya anavyojisikia mwenyewe.
Sawa.
Ni lazima kwenye mikataba yetu pamoja na kila kitu tuhakikishe tunamwambia mkandarasi, mjenzi, whatever, sio lazima awe mkandarasi, hata mjenzi, unaanza tarehe hii mpaka tarehe hii, ili tuweze kumfuatilia vizuri. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mtengeneze mkataba wenu vizuri ukae sawa sawa, hata wakaguzi wengine wakija wakute mkataba ambao uko clear. Mliniambia hiyo changamoto pale Mlowo, lakini muiangalie sasa kwenye miradi yenu yote ambao hakuna mkataba ambao uko clear.
Nimelipokea.
Achana na mambo ya kwenye system. Ukishashindikana kwenye system tunatafuta utaratibu mwingine wa kuhakikisha kwamba tunakaa tuko sawa sawa.
Safe.
Sawa?
Nashukuru.
Mambo mengine yote kwenye nyaraka naona mko sawa sawa, ni hapa tu kwenye hili mambo ya mkataba. Na mkataba ni habari yako.
Ndio.
Wewe huishindi, si?
Nimelipokea.
Lini tutapata mkataba?
Jumatatu mwisho.
Jumatatu.
Ndio.
Mkataba uwe intact hapa.
Sawa.
Na huyu sasa kwa kuwa hakuna mkataba unaoeleweka hapa, huyu fundi anamaliza lini? Mmemwambia anamaliza lini?
Ilikuwa malizi leo.
Alikuwa amalize leo. Sasa hajamaliza, anamaliza lini?
Nafikiri tutamuongeza siku 2 tu, ambayo ni kesho na kesho kutwa.
Mimi na wiki hii iishi. Kuanzia Jumatatu nataka nje nikute hapa snag zote zimeisha.
Sawa.
Mmekamilisha, sawa?
Sawa.
Shukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kutupatia mradi kwanza wa shule, ambao shule hii imejengwa kata ya Magamba kijiji cha Iwalanje, lakini ni shule pengine ambao wengine wangevutiwa iwepo mjini, lakini rais ametujali na sisi watu wa vijijini kwamba kumbe na sisi natakiwa tusome, na kushukuru sana kwa msaada huo. Lakini pia nashukuru kwa kutuongezea fedha kwa ajili ya nyumba ya walimu wa wawili. Nashukuru sana kwa kutupa milioni 100. Naomba mtufikishe salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Kwa kuleta maendeleo, nawashukuru sana.
Shukuru kwamba mama yangu kwa kutupatia miradi kama hii, maana inatupa moli wa kufanya kazi na moli ya kusoma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.